Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, karibuni tena Fatys Cooking, na leo nawaletea upishi wa badia za dengu. Ila kabla yote usisahau kusubscribe, kulike, kushare hii video, kukomenti na pia nenda kanifollow Instagram Fatys Cooking. Tutatumia kitunguu maji kimoja, carrot moja, pilipili boga moja, na hapo na unga wa dengu kikombe kimoja na nusu, unga wa ngano nusu kikombe, baking powder kijiko kimoja, na hapo nina majani ya mboga ya mchicha. Na tutaanza kuweka vitu vyetu katika bakuli letu lenye unga wa dengu. Nimeweka unga wa ngano ule, then tutaweka ile baking powder na tutaweka hamira. Hamira nimetumilia kijiko kile kile nilichopimia baking powder, na pale nimeweka chumvi. Halafu tutaweka zile vegetable zetu. Pilipili boga nimekata vipande vidogo vidogo, carrot nimeipara na kitunguu maji pia nimevikata vimbamba vimbamba sana. Na hapo tunamalizia kwa kuweka yale majani ya mboga ya mchicha. Nimetumia majani makubwa matano. Then tutachanganya vizuri, na chumvi nimeweka nusu kijiko, itakuwa size kwa mimi, ila kama wewe utakuwa unataka nyingi zaidi basi utaongeza. Tutachanganya vizuri kwanza vegetables zetu, tuhakikishe zimechanganyika na unga, then tutaanza kuweka maji. Na maji nimetumia kikombe kimoja hicho hapo kama mnavyoona, nitakuwa naweka taratibu taratibu, then nachanganya unga wangu. Nitatumia maji kikombe chote hicho, lakini pia nitaongeza kidogo. Nimetia maji kwenye kikombe nusu, nitaweka pia, lakini sitatumia yote, nitatumia takriban kama vijiko 4. Nitakuwa naweka taratibu taratibu, na kama mnavyoona hapo sasa tayari unga wetu umeshakuwa size, na hiyo ndio size inayotakiwa iwe. Yale maji kwenye nusu kikombe sikuyamaliza yote, kama nilivyosema nimeyabakisha. Na sasa unga wetu umeshachanganyika vizuri, tutauacha umuke, then tuendelee na mahitaji mengine. Na hapo sasa unga wetu umeshaumuka. Hapo nina spice uzile, nimetumia uzile mzima nimeutwanga. Pilipili ya kuwasha lakini haiwashi, just inatoa harufu tu. Kitunguu thomu punje moja kubwa, nimetia na pilipili manga kidogo pamoja na curry powder kidogo. Unapoweka hizo spice, badia zako zinakuwa zina harufu nzuri na huhisi ile harufu ya dengu inakuwa inapotea, bali zinakuwa zinanukia harufu nzuri tu. Then tutachanganya kama mnavyoona umeshachanganyika vizuri. Sasa tutaenda kuteleka mafuta kwa ajili ya kuchoma badia zetu. Na hapo sasa nimeshateleka mafuta na yasubiria yapate moto. Na hapo sasa yameshapata moto kiasi, tutakuwa tunachota mchanganyiko wetu na kuweka kwenye mafuta. Mimi napenda vidogo vidogo sana, na pia mimi si jaji sana kuhusu shepu. Sitaki ziwe na shape ya duara, ndo ninavyopenda ziwe, napenda ziwe rafu rafu kama mnavyoona, zina mashikio, mdomo. Ila wewe utafanya vile mwenyewe ambavyo unapenda. Kama unataka zije round basi utafanya zije round, ila mimi nataka zije rafu rafu kama hivyo nilivyosema. Hakikisha moto wako uwe wa size tu, hazicheleweshi kupiga rangi nje kama mnavyoona, nyingine zimeshapiga rangi nje lakini bado ni mbichi. Kwa hakikisha moto wako uwe wa size ili badia zako ziive ndani na nje. Kama mnavyoona imechukua kama takriban dakika 5 mpaka 6 badia zangu kuiva na kupiga rangi kama hiyo. Then nitazitoa na kwenda kuzichuja mafuta na kumalizia nyingine zote. Jitahidi mafuta yako yasiwe makali sana ili badia zako zisije zikababuka nje. Na kama mnavyoona badia zetu zimemaliza, ni laini na ni tamu sana, zaidi ya sana. Natumai utajaribu kutengeneza. Mimi nimekula kwa chutney pamoja na pilipili ya maembe. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare hii video. Bye.